Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, tumeanguka mpaka hapa mitaa ya Makumbusho. Sisi ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, mmoja wa mataifa chumvi ya mawe. Niko na makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Diaspora, mashabiki wa Young Africans ambao wanakaa nje ya mipaka ya Tanzania, especially huko Ulaya, Marekani. Makamu mwenyekiti wao Mwalimu Yanga. Mambo vipi mtaalamu?
Niambie ndugu yangu Saa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.
Kama kawa, Shwari.
Shwari mwanangu, karibu.
Kitambo sana bwana tujaonana, tuna almost wiki mbili hivi.
Majukumu kiongozi, na sasa hivi nipo, lazima tuendeze gurudumu.
Ndio. Bwana, tuanzie bwana katika kauli ambayo ameitoa mshambuliaji wenu wa zamani Fiston Kalala Mayele baada ya mchezo wa DRC Congo ambao umefanyika katika mchezo wa Benjamin Mkapa ambao wao walikuwa ugenini, maanake mchezo ulikuwa dhidi ya Ethiopia na wakiweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na Mayele bwana akifunga, lakini pia na kutetema. Baada ya mchezo akisema bwana yeye na rais kwa maana wa klabu ya Yanga Africans wanaongea na hawana tatizo lolote na wanapigiana simu.
Kwanza of course ushakuwa kiongozi, maana yake changamoto tukitokea ni lazima vitu viweke sawa. Inawezekana Mayele aliona kuna sehemu kama alikosea mpira, alikosea kama klabu ya Yanga, na akasema yale mambo yameshaisha, na sasa hivi anaangalia mbele ya safari. Na kama rais wa klabu kubwa na ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, yes, jambo kama hilo dogo maana yake lazima amelimaliza, na kama anasiana maana yake huo unaitwa ndio ungwana na maisha mengine yaendelee. Kwa sababu maisha ya mpira ni mafupi. Leo uko hapa, kesho za kuja Tanzania, au ambao unaweza kawa umazi yake au matukana, baadaye ndo akawa msaada wako mkubwa zaidi. Kwa maana yake yes, inaonekana kama amejifunza au ameona zile changamoto, kwa maana yake ni jambo zuri sana la kusema ameshakuwa professional, kwa sababu ameona hizo changamoto, kwa sababu huwezi ukamchukia mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Hiyo ni kazi kubwa sana, unaelewa? Kama bosi wako, rais wako wa klabu anamheshimu wewe, ni nani mchezaji usimheshimu? Kwa maana yake kwa muktadha huo, maana yake tunaonekana maana yake ukurasa mpya umefunguliwa kutoka mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki pamoja na Fiston Kalala Mayele, maana yake mwenyewe kwa ujumla. Kwa maana yake hapo maana yake ameweka sawa.
Kwa siku moja huenda kama mkavyohitaji saini yake akaweza kurejea ndani ya Young Africans.
Hayo ni mapendekezo ya kocha. Kocha ndo akiamua mchezaji yeyote ambaye anamhitaji kwa muda fulani na kulingana na ukwasi wa klabu ya Yanga, fedha ambazo zipo nyingi, ashindi kwenda mchezaji yeyote ambao anamhitaji. Kwa maana yake kocha akipendekeza ni nani, hata Isaya Dede unatufaa, unasajiliwa tu, kwa sababu sisi tunaangalia mapendekezo ya kocha.
Ya kocha.
Yes.
Vipi kwa upande wa Faisal Salum, mbona naye ameonekana akizungumzia mara kadhaa ana tofauti na Yanga, lakini pia tunaona wakati wa fainali ya ngao ya jamii alikumbatiana na injinia na wakaweza kuzungumza pale na wakatakiana heri. Vipi kwa upande wa Fei, mbona mmekuwa bado mnakuwa mumsupport na mnamzomea, lakini kwa Fiston kazungumza na kama mmeonekana kumpa tu fair, lakini kwa upande wa Fei kama mmeweka ngumu hivi.
Ukisema kumzomea maana yake sina ushahidi wa kimazingira kuonyesha kama Fei amezomewa. Na binadamu wanasema unalipwa
Mechi ya Azam na Young Africans hiyo hiyo mlimzomea
Ngoja kwanza, ukisema amemzomea lazima utaje ni upande gani waliomzomea.
Young Africans, sababu mechi ilikuwa ya Yanga na Azam uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi nikiwa shahidi.
Wewe unasema jambo ni kweli. Ni kweli mwandishi unasema ni Yanga kwa anamzomea, lakini ikiwa mechi ya Yanga pamoja na Azam hawakatazi mashabiki wa vilabu vingine kuja kwa kuangalia hiyo mechi. Hiyo ya kumzomea maana yake tafsiri yake unazungumza ni wewe. Lakini je, ni nini kisababisha mpaka azomewe? Hiyo ndo jambo kubwa zaidi kuliko kuzomewa. Kwa mfano leo Isaya Dede inawezekana ukatoka hapa watu wana kahawa zao hapa, si ndio? Wewe ukachukua marude ya kahawa haya na makasusu ukaondoka nayo. Watu wakikupiga maana yake hawatasema Isaya Dede wamempiga, wataangalia tatizo kwa nini amepigwa. Kumbe tatizo Isaya Dede ameiba maana yake makasusu ya watu. Kwa nini Feitoto azomewe? Kwa maana yake ndo unakuja katika hoja ya msingi. Lakini kama akirekebisha tabia zake, maana yake hao watu ambao wanasema wanamzomea maana yake hawatamzomea. Kwa tunaamini tabia yako ndio itakuhukumu, matendo yako ndio itakuhukumu. Kama amezomewa maana yake ni muda mwafaka na yeye mwenyewe ajitafakari. Kwa nini nazomewa? Kwa nini huyu mwingine anaungwa mkono? Kwa maana yake ajitafakari mwenyewe. Kama wanamzomea kweli, kwa sababu mimi ushahidi sina. Lakini Feitoto maana yake anatakiwa afahamu kama Timu ambayo imemtoa, imemlea, timu ambayo imemkuza na kumpa jina ni Yanga Sports Club. Kwa wanasema kichwa zidi nini? Masikio azidi kichwa. Kwa maana kama masikio yatabaki masikio na kichwa itakuwa kichwa. Timu ambayo imekusaidia kama ukishafika hapo maana yake lazima uheshimu. Aidha ukipende, upende au usipende. Aidha kama kuna watu wanakusukuma au kuna kama hamna watu wanakusukuma. Lakini kama klabu imekutoa sehemu ambapo ulikuwa jalalani ukaja katika hadhi kubwa, maana yake heshimu hiyo klabu ambayo imekutoa. Kama ujumbe maana yake atakuwa ni mzuri kwa Feitoto mwenyewe ajitafakari kwa nini hawa watu wanamzomea. Kama maanake kama akiendelea kufunga na kama ashangilii kwa dhiaka, maanake watu watafanyaje? Hawatamzomea. Mbona wachezaji wengi wamekuja kwenye klabu ya Yanga wameondoka na hawajazomewa, na wachezaji vilabu vingine waliondoka kina Kavumba kuna ubora wao, waliondoka katika Ngoma kuna ubora wao, Chirwa kuna ubora wao, mbona hawakufanyia hivyo vitu? Kwa maana yake unatakiwa ujitafakari mwenyewe, yaani ujifanye assessment mwenyewe, kwa nini hawa watu wananizomea?
Tumetizama timu ya taifa ya Ethiopia namna ambavyo imecheza mchezo dhidi ya Taifa Stars, lakini tumetazama dhidi ya DRC Congo. Ni timu nzuri ambayo inacheza kimuunganiko, wanapiga soka la pasi fupi fupi mpaka kufika mbele. Young Africans baada ya international breaks kumalizika, mnakwenda kucheza na timu ya CBE kutoka kule Ethiopia. Baadhi ya nyota wao ni wanacheza katika timu ya taifa, na nyota wengi ambao wamecheza katika kikosi cha timu ya taifa wanacheza ligi ya kwao. Maanake inatoa taswira au inatoa ishara kwa maana mpira wa Ethiopia una baadhi ya wachezaji ambao wenye quality labda ya kushindana, ukiangalia namna ambavyo timu yao inashindana. Young Africans unaona ina nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika labda mchezo wa ugenini na wa nyumbani pia, na hatimaye kusonga mbele kwa namna ambavyo ukitazama kikosi, au nimepata tu mchekea,
Hiyo kwanza tuweke sawa.
nimepata kibonde.
Kwanza tuweke sawa jambo kubwa, umezungumza kupiga pasi. Mimi naamini ukirejea kwa takwimu za CAF za msimu uliopita, klabu ilipiga pasi nyingi ni Yanga Sports Club. Hakuna klabu yoyote ilipiga pasi karibia trilioni 61. Ndio klabu ilipiga pasi nyingi. Na klabu ambayo imetengeneza nafasi nyingi kupo ni Yanga Sports Club. Kwa hiyo kusema kwa pasi ni Yanga, maana yake ndio nyumbani kwa pasi. Lakini jambo la pili umezungumza, je, hii klabu inaweza ikatutoa au haiwezi kututoa? Jambo la kwanza atakiwa uelewe, tupo katika hatua 32 bora barani Afrika. Yaani CAF ameposti vilabu bora 32 ambavyo watachuana, watabaki vilabu 16 ambao wataenda katika hatua za makundi klabu bingwa barani Afrika. CBE nao wamo. Kwa tusiwadharau kwa sababu wapo katika vilabu 32. Niambie, kuna vilabu vingine 32 havipo, viko kwenye kombe la shirikisho, kuna vingine ambao vimetolewa. Kwa jambo la kwanza lazima tukubaliana kuwa wale ni wakubwa, wako katika engo namna hiyo. Lakini engo ya pili, umezungumza, ukizungumza kwa sasa hivi barani Afrika, na mimi nafahamu hata CAF nayo wanajua. Leo hii National Ahly anacheza na Gor Mahia, si ndio? Unafahamu kwa National atakuwa ni favorite, atakuwa ni underdog. Wewe unajua huyo ukubwa huo. Leo utakuta nani, utakuta Mamelodi anacheza na timu ya kawaida, si ndio? Kuna level tushafika Yanga Sports Club barani Afrika. CAF wenyewe wakiamua kupanga wanajua mkubwa ni Yanga au ni mdogo. Si unanielewa?
No.
Yaani hata kama kwenda kubeti ile wewe wenyewe ukienda hapa katika odds, Yanga atakuwa nyingi, huyo atakuwa ni ndogo, kwa sababu Yanga ashafika hizo engo za wakubwa. Unavyowataja wakubwa wanne sasa hivi barani Afrika, unamtaja Yanga Sports Club, unamtaja National, unamtaja Express Tunisia, unamtaja Mamelodi, kwa sababu wakubwa.
Unamtaja na Simba.
Si unanielewa sijui? Huko tutakuja. Kwa katika engo namna hiyo, maana yake unataja katika timu kubwa. Kwa hata CAF wenyewe mashindano yanaweza akakosa ladha ya CAF Champions League wakisikia mkubwa mwenzao ameondoka. Kwa issue ya Yanga kutolewa na CBE, hiyo haiwezekani.
Ni issue ya shirikisho.
Yani issue, yani somo, unajua issue ni yani inakuwaje mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika au leo unaenda UEFA Champions League unamkuta kama Real Madrid hayupo. Unajisikiaje wewe?
Kuna ladha inapungua.
Sio, unanielewa? Yani ndio hivyo, yani hili klabu bingwa barani Afrika wapate fedha nyingi zaidi. Hii klabu bingwa Afrika itangazike barani Afrika. Klabu aina kama Yanga Sports Club ni lazima imo. Ndio Yanga ameweka rekodi, nimekuambia Isaya Dede msimu huu ndio imefunga goli nyingi katika mashindano ya CAF Champions League. Amefunga goli 10. Pyramid wameshinda goli 9. Kwa CAF wenyewe watashangaa timu ambayo imeshinda goli 10 na hawa ndugu zetu wameshinda 3-2. Ni nani ambaye anastahili kwenda katika hatua ya makundi? Hiyo issue ya msingi. Issue ya pili kaniambia katika wakubwa wanazungumza Simba, Simba sio wakubwa. Na bahati mbaya nimsikiza mdogo wangu.